Nigeria inavuja damu. Maelfu ya wananchi wa nchi hiyo wanaandamana kuanzia kwenye mitaa ya Lagos, Port Harcourt mpaka Abuja na kwingineko nchini Nigeria. Jeshi la nchi hiyo linaendelea kuwadhibiti waandamanaji kwa mtutu wa bunduki. Risasi za moto zinarindima, vijana wadogo wasio na silaha wanaoandamana mitaani wanapigwa risasi za vichwa kama majambazi. Tukio kubwa ni pale wanajeshi walipowafyatulia wananchi waliokuwa wakiandamana kwa amani risasi za moto na kuwaua kikatili waandamanaji ambao bado idadi yao kamili haijafahamika, huku wengine wengi wakijeruhiwa vibaya. Mauaji yanazidi kuchochea hasira, waandamanaji sasa wanapambana na wanajeshi wenye silaha. Vituo vya polisi vinapigwa moto, barabara zote zimefungwa. Jeshi la nchi hiyo limetangaza amri ya mtu yeyote kutotoka nje kwa saa takribani 24, lakini maelfu ya watu bado wapo mtaani wakiendelea kuandamana. Katika mitandao ya kijamii mbalimbali, picha zimekuwa zikisambaa kwa kasi sana, huku zikiwa na hashtag kama vile #EndSARS, End Police Brutal na kadhalika. Lakini je, ni nini hasa kinachosababisha yote hayo? Ni nini hasa mgogoro unaoikumba Nigeria, ama nini chanzo cha yote hayo? Mambo yalianza kama mzaha mzaha ama utani utani. Ilikuwa ni baada ya kusambaa kwa video kwenye mitandao ya kijamii ikiwaonesha polisi wa kitengo maalum cha SARS wakimfyatulia risasi kijana mmoja nchini humo na kumuua. Video hiyo iliamsha hasira kubwa miongoni mwa wananchi wa nchi hiyo, hususani vijana ambao kwa miaka mingi wamekuwa wahanga wakubwa wa mateso, udhalilishaji, uonevu na mauaji yanayofanywa na polisi. Tukitazama kikosi hiki ambacho kinalalamikiwa kinachofahamika kama SARS. SARS ni ufupisho wa maneno ya Kiingereza Special Anti-Robbery Squad, yakimaanisha kikosi cha kupambana na ujambazi. Kikosi hiki kilianzishwa rasmi mwaka wa 1992 na hiyo ilikuwa ni baada ya kushamiri kwa ujambazi wa kutumia silaha nchini Nigeria. Hata hivyo, tofauti na kusudi la kuanzishwa kwake, SARS ilianza kukumbwa na skendo za mauaji ya raia wasio na hatia, uporaji, ubakaji na mateso. Askari wa kikosi hicho wakageuka na kuwa maadui wakubwa wa raia wema, huku wakituhumiwa pia kupokea rushwa kutoka kwa majambazi na kuachilia. Kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kutetea haki za binadamu Amnesty International, kuanzia Januari mwaka wa 2017 hadi Mei mwaka wa 2020, zaidi ya visa 82 vya wananchi wasio na hatia kuuawa, kuteswa au kubakwa wakiwa mikononi mwa SARS viliripotiwa. Manunguniko ya miaka mingi dhidi ya mateso ya askari wa kikosi hicho ndiyo yaliyoamsha machafuko yanayoendelea nchini humo. Hiyo ilikuwa ni baada ya kuvuja kwa video ikiwaonyesha askari hao wa SARS wakimtwanga risasi raia asiye na hatia. Hasira hizo ndizo zilizowafanya maelfu ya Wanigeria kuingia barabarani wakishinikiza serikali ya nchi hiyo inayoongozwa na Rais Muhammad Buhari kukifuta kikosi hicho mara moja, lakini pia kuhakikisha mamia ya familia zilizowapoteza wapendwa wao kutokana na ukatili wa askari hao zinalipwa fidia na wahusika wanafikishwa mbele ya vyombo vya sheria. Maandamano hayo yaliyoanza kama masihara yalianza kupata nguvu baada ya watu maarufu kutoka ndani na nje ya Nigeria kuyaunga mkono, kila mmoja kilani ukatili wa polisi hao kwa raia. Miongoni mwa watu maarufu wa mwanzoni waliosimama mstari wa mbele ni wasanii Wizkid, Burna Boy, Davido, Peter na Paul waliokuwa wakiunda P Square. Wasanii wakubwa duniani kama vile Beyonce, Rihanna, Drake, P Diddy, Trey Songz na mwanzilishi na mmiliki wa mtandao wa Twitter Jack Dorsey nao wakajitosa kukemea ukatili wa polisi nchini humo, huku hashtag maarufu ya #EndSARS ikizidi kupata nguvu. Wanasoka hawakuwa nyuma, Marcus Rashford na Odion Ighalo wa Manchester United wakaposti kwenye mitandao ya kijamii wakishutumu serikali kushindwa kuwachukulia hatua polisi wa SARS. Mambo yakazidi kupata moto. Mara baada ya serikali ya nchi hiyo kuona mambo yameanza kuwa mazito, iliamua kuchukua hatua kutekeleza matakwa ya wananchi ya kukivunja kikosi hicho. Inspekta Jenerali wa Polisi Muhammad Adam, Oktoba 11 mwaka wa 2020, wakati maandamano yakiwa yamepamba moto, alijitokeza hadharani na kutangaza kukivunjilia mbali SARS. Watawala wa nchi hiyo waliamini kwamba kitendo hicho kitamaliza maandamano na kurudisha amani, lakini haikuwa hivyo.
Waliendelea kuandamana na sasa wakawa wanadai kwamba kuivunja SARS pekee hakuwezi kumaliza ukatili wa polisi dhidi ya raia. Badala yake jeshi zima la polisi lifumuliwe na kusukwa upya. Askari wote wenye kesi za mauaji wawajibishwe, lakini kubwa zaidi rushwa iliyotawala kila kona nchi hiyo imalizwe. Siku tatu baadaye jeshi la polisi lilitangaza kuunda kikosi kingine kinachofahamika kama SWAT, yani Special Weapon and Tactic, ambacho sasa ndio kingekuwa kikifanya majukumu yote yaliyokuwa kifanywa na SARS. Kelele zikazidi kuwa nyingi kwamba SARS na SWAT ni wale wale. Wakataka mabadiliko makubwa zaidi. Matakwa ya msingi yaliongezeka na kufikia matano, ambao ni pamoja na kwamba namba 1, kuachiwa mara moja kwa waandamanaji waliokuwa wamekamatwa na polisi. Jambo la pili, haki itendeke kwa familia za watu wote waliouawa na polisi na kulipwa fidia. Jambo la tatu, kuanzishwa kwa uchunguzi maalum wa matukio yote ya mauaji na mateso yaliyofanywa na polisi na wahusika kufikishwa mbele ya mikono ya sheria. Jambo la nne, kufumuliwa kwa jeshi lote la polisi na kuundwa upya, huku askari wasio na makosa peke yao ndio watatakiwa kurudishwa kwenye jeshi jipya. Jambo la tano, kuwaongezea mishahara polisi ili wafanye kazi zao kwa uadilifu. Serikali ya Rais Buhari ikashupaza shingo na kuona madai yote hayo kuwa hayana msingi wowote. Watu wakatakiwa kuacha maandamano mara moja, vinginevyo jeshi la Nigeria litaingilia kati ili kumaliza machafuko hayo. Wa Nigeria wakasema tutaendelea kuandamana mpaka matakwa yetu yatakapotimizwa. Moto unazidi kuwa mkubwa, maandamano yanazidi kuwa makubwa. Si vijana pekee wanaoandamana tena, bali wa Nigeria wote, wakubwa kwa wadogo, wanawake kwa wanaume, wazee kwa vijana. Licha ya jeshi kuingilia kati na kusababisha maafa kwa waandamanaji, bado hali ni tete na maandamano yanazidi kupata moto. Ni nini itakuwa hatima ya Nigeria? Tuzidi kuiombea Nigeria irudi katika amani yake ya awali.